Ya nani ile mpaka
Mosquée Umu Ibrahim. Ndio habari.
Hapa tuko katika mji wa Kasindi unaopakana na taifa la Uganda. Upande huu ni Uganda, yaani wilaya ya Kasese, na hapa ni Luvirihya Kasindi upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida pamoja na shughuli nyingine kwa saa za usiku. Hii ni baada ya muda mrefu maeneo haya kutatizwa na wapiganaji wa ADF. Wakazi katika maeneo haya wakipongeza juhudi za jeshi, muungano wa kijeshi wa jeshi la Uganda UPDF na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni ushirikiano wa Uganda na Kongo kwa sasa tunaona ni bora, na hilo jambo la rais kusema na waongezea mula tena katika nchi yetu ya Kongo, sisi hilo ndilo jambo tunalohitaji, kwani kuna mitaa ambayo ilikuwa hatarishi kwetu sisi raia. Kuanza hii barabara yetu ya Beni Kasindi, watu walikuwa na uwawa, gari zilikuwa na chomwa na wengine kupotelea njiani. Mekwa sasa toka jeshi ya Kongo na ya Uganda wameungana, kwa sasa usafiri inakuwa salama. Hata mimi mwenyewe nimejaribu kutembea usiku ili ni angalie hali kama iko vipi au kama ndapatwa na tatizo. Na tunakutana na jeshi, anakushimamisha na anakuuliza wapi unatoka, wapi unakwenda, sababu gani unatembea usiku. Mnapozungumza mnamaliza, anakuambia kwenda, tunajua hali iko nzuri, hakuna shida yoyote. Ukaangalia katika Kainama, Boga, tunaenda barabara ya kutoka Luna Komanda, mauaji yamepunguka kuliko hali ya zamani. Kwa sasa unakuta raia wako unapima tembea, ingawaje kungali hali iliyo tetevu kidogo, tunaamini ginsi mula imeendelea na ginsi ushirikiano, jeshi wa Kongo wameelewa kwamba Muganda amekuja kuwasaidiane, wamechukuana kama wote jeshi juu ya kupambana na adui. Ndio umeona kwamba tutapata salama katika mwaka inayokuja, kama government nayo vile itaendelea kuwasapoti, kwa sababu wao ni jeshi, hawawezi tumika bila vifaa na bila chakula na mishahara yao inayofaa.
Tuko hapa Kasindi, mpaka wa Uganda. Ukiangalia nyuma yako pale, hii ni mbuga la wanyama ndio linawagawanya, na hapa ni Rwenzori.
Ni mbuga la wanyama la Virunga, ndio. Ni Rwenzori,
Hivi ukiingilia ni Uganda.
ni Uganda, ndio.
Sasa wewe binafsi ukiangalia wakati wa mbele na leo, mabadiliko gani hapo
Yaani wakati wa mbele na wa sasa hali ni nzuri. Kwa sasa tunaishi salama, kwani wakati adui huyo ADF alitatiza Uganda kwenye shule akaua wanafunzi, na hapa vile akatatiza akaua watu. Tuliona jeshi ya Uganda na jeshi ya Kongo wakaingia katika mbuga la wanyama la Virunga ambalo lilikuwa kama nafasi yao ya kuwafuga adui yao waliotatiza nchi, na huko waliwafyeka, na kwa sasa wametawanyika, na kwa sababu ya kutawanyika kwao kuenda katika jimbo la Ituri, huku sasa katika jimbo letu la Kivu hapa mtani Kasindi tumepata usalama, watu wanalala bila tatizo na watu wanazunguka na kutembea bila tatizo yoyote.
unazoendelea?
Pendekezo ambayo tunakuwa nayo, tunaomba huu muungano wa majeshi ya Uganda na FARDC waweze kuendelea kupiga adui ADF ambaye anatatiza watu ndani ya nchi yetu ya Kongo. Ndani ya territoire de Beni wameweza kumfukuza, vile tunaweza kulala usingizi. Tumetoka barabara kutoka Kasindi mpaka Beni, tunatembea vizuri, ila adui ameenda kujiunga tena mahali pengine ku province ya Ituri. Na kwa hivi wakati anatoka hapa tena anaenda jiunga fazi nyingine, hatukuwa nataka ile, tulitaka hiyo ile nguvu ambayo waliweza kutumia waweze kuitumia vile adui aweze kuisha.
Asikuwe anaonekana anahama kituo hiki anaenda kituo kingine.
Kiongozi wa sekta maeneo haya anasema kwamba muungano wa Uganda na Kongo ni muhimu, lakini vile vile tumezungumza na mashirika ya kiraia katika maeneo haya. Kasindi imeshambuliwa kwa mara tatu. Mara ya kwanza kanisa moja lilishambuliwa na watu wengi kufariki dunia, pamoja na sehemu moja inayojulikana kama vile Kongo ya Sika kushambuliwa kwa saa za usiku, lakini kwa sasa hali ikiwa imerudi tulivu.
Na ni Kasereka Mapati Jafet, chef de secteur Rwenzori.
Ndiyo, hali ikoje kwa sasa hapa Rwenzori na ushirikiano? Mnaonaje ushirikiano wa jeshi la Uganda UPDF na jeshi la Kongo katika kupambana na ADF
Asante sana kwa swali. Ndiyo, ushirikiano, hali ya ushirikiano ya jeshi letu ya FARDC na jeshi ya nchi yetu ya kigeni ya Uganda katika sekta yetu ya Rwenzori inaleta matunda nzuri, kwani tangu zaidi ya mwaka moja katika sekta yetu ya Rwenzori tunaona kimya inarudi. Gisi munaweza ona watu wamerudi shambani, watu wanaanja enda kushamba, wanavuna bila tatizo yoyote, na barabara yetu hii ya Kasindi Beni ambayo tulikuwa naona atake mingi ya kushambulia magari na vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani, ile hali imekomeshwa.
ya kushambulia magari?
Yaani watu wanaanja safiri katika barabara bila tatizo yoyote, na ndiyo maana kwetu katika sekta yetu ya Rwenzori tunasema ile ushirikiano ya hizo jeshi zetu mbili inaleta matunda mazuri.
Sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekuwa Uganda jana, na katika mji wa Kinshasa UPDF na Kongo wameweka makubaliano mapya ya kurenew ama kuweka makubaliano mapya ili UPDF ibaki hapa. Mnaonaje haya makubaliano kama wananchi?
Kwangu binafsi kama kiongozi wa sekta wa Rwenzori, mimi naweza sema kwamba kwetu ni kitu ya mzuri, kwani unajua watu wanapopata usalama ni sherti tukonsolide ile usalama ambayo tumepata kupitia ile ushirikiano ya jeshi yetu mbili, yaani FARDC na UPDF. Alafu nikizani itasaidia, kwani gisi unajua adui walipotoka huku kwetu katika sekta ya Rwenzori walikimbilia ngambo za sekta ya Beni Mbau, na baada ya sekta ya Beni Mbau operation za FARDC UPDF zilipopelekwa kule, adui wakakimbia tena ngambo za Ituri, na ndio maana tunafikiri kwamba ile renewal ya ile operation itasaidia kumfuatilia ule adui Ituri ili aweze kuisha kabisa na usalama iweze kurudia katika sehemu ya mashariki ya nchi yetu ya Kongo.
Tuangazie ni swala la mwisho. Hali ilikuwaje hapa na leo ikoje? Kwa sababu siku moja tumesikia ADF ilikuja kuataki hapa Kasindi mpaka ikataki hata hapa Uganda, Kasese.
Ndiyo, ni kweli, yaani hapa mjini Kasindi atake ya mwisho ambayo tuliipata ilikuwa kwa mwezi wa 10 mwaka iliyopita, na baada ya ile atake hakuna atake ambayo nyingine ambayo tumepata, na ile atake ilitoka zaidi sana ngambo huku ya Parc National ya Virunga, lakini tangu lupango imetiliwa juu ya kudelimite park na block Kongo ya Sika mahali hapa ambapo tunapatikana, hali imeweza kuwa salama na hakuna shida lolote.
Tafuta fasi wanaandika Kasindi, akose ni kule